Hizi ni habari njema za Yesu Kristo kwa sana wakati huu. Jinsi ambavyo umejitayarisha ukajaza cha mwili, lakini saa hizi cha roho kimekuja bure, haulipishi. Hizi habari tulipewa bure. Wacha watu kukuambia kwamba ndio nihubiri nimegharamika, ndio nihubiri ilibidi nijitoe nigharamike zaidi. Hapana, hizi habari tumepewa bure kwa kila kiumbe ambacho kiko tayari kuzikubali na kuziamini. Na zile habari tumepewa, kitu yeye ametuambia ni tuambie watu watoke katika dhambi, watu watubu wamrudie. Kwa hivyo tumekuja kuambia watu ulevi ni mbaya, usherati ni mbaya, uzinzi ni mbaya, kutembea uchi ni mbaya. Hiyo ndiyo kazi ambayo tuko nayo Yesu Kristo, na sio kutukuza vitu zingine. Ndiposa wakati unaposikiliza hizi habari, unafaa ujue ya kwamba unajiuliza swali ya kwamba huyu Yesu ambaye unasema uko naye ndiye au? Yaani inafaa ujiulize, huyu Yesu ambaye unasikia hizi habari zake kwa sana wakati huu ni huyu Yesu ambaye ulimpokea unasema unamfahamu ama siye huyo Yesu ambaye unasema umempokea? Kwa sababu siku za leo kila mtu ukimuuliza ya kwamba unamfahamu Yesu ndiyo, umeokoka ndiyo, lakini utakapotazama kuenenda na kutenda, matendo yote yanadhihirisha mambo ya uasi ya kidunia. So kwa hivyo unafaa ujiulize, na ikiwa huyu Yesu ndiye ambaye unasikia hizi habari, mbona matendo ya kidunia na msukumo bado inakufuata? Mbona hautendi kumtukuza huyu Yesu? Mbona matendo yako haivutii watu kwa Yesu, inawaondoa? Hivyo ndivyo inafaa upase uanze kujiuliza, na itakuwa ni vizuri. Kwa hivyo usitarajie habari za mwanasiasa, hiyo hatufai. Usitarajie ya kwamba wamekuta wakuja watafute washirika, wamekuja watafute wafuasi. Hapana, wewe mfuate huyu Yesu. Wewe tafuta ushirika na huyu Yesu. Wacha kutafuta ushirika na wanadamu. Wacha kutafuta kuwa wafuasi wa madini na dhehebu fulani. Fuata Yesu, itakuwa ni salama. Na huyo Yesu ndiye tunamtangaza siku ya leo. Ndiposa hautasikia nikikwambia kuja mahali fulani utanipata. Hapana. Jinsi ambavyo tumekutana hivi leo ndivyo Yesu amekusudia tuongee na wewe siku ya leo. Hakuna wakati nitakwambia kwamba ni wakati spesheli, sasa nimekuandalia ibada yako maalum ukuje tuonane. Hapana. Hivi saa hizi ni ibada inaendelea. Ukiwa na swali, kuna watu wengi hapa ni mandugu katika Kristo, enda uwaulize. Tulitoka ndani na ndio ibada tunakemea watu wamjue Yesu. Yaani hawa watu wakikosekana kwa ibada haiwezi ikasonga. Ndio maana ninakuambia wakati ibada inaendelea, kuna mandugu katika Kristo. Ukiwa na swali la Kristo waulize, wako mahala pale. Tuache kuruseti ikiendelea, ikishafika mwisho watu wanataka ibada zingine zao spesheli. Hakuna. Lazima tukue watu makini na tukue tayari kumfuata Kristo. Sasa siku moja Yesu akitangaza habari na wanafunzi wake, yeye akasema kwamba yeye ndiye mzabibu wa kweli na baba yake ndiye mkulima, na kila mti wowote na tawi lote lisilozaa yeye yuko tayari kulikata na kulitupa mbali. Lakini ajua hakuna chochote utakachokitenda bila kumshirikisha yeye. Na mti wote usiozaa nimekuambia ataukata na kuutupa. Sasa wakati kila mtu anasema ya kwamba na kukilemu ya kwamba ameokoka, kwa sababu anaingia kwa ibada, ameandaa siku ya ibada, anajua ni Ijumaa, anajua ni Jumamosi, anajua ni Jumapili, lakini leo anashangaa ndani ya moyo wake ni kwa nini siku ya leo ibada iko hapa. Lakini hata wengine wameshaanza kunereka ndani ya mioyo zao, starehe yetu imeharibiwa, wamekuja kutupigia kelele. Ninakuambia Yesu ameniamurisha nitembee nipige kelele zaidi, nisichoke. Lakini kelele ninayopiga ni ya kuambia watu watoke katika dhambi wamrudie huyu Yesu. Sipigi kelele ya mwanasiasa na kumtangazia vitu atakavyofaidi, na ninajua sina uwezo. Nimekuambia amesema ya kwamba Hakuna chochote tutakachokitenda chini ya jua bila kumshirikisha yeye. Ni mangapi umetenda kwa mawazo yako? Ni mangapi hata saa hii umepanga kwa mawazo yako? Ni mangapi umekataa? Lakini hapa unasema unamjua Yesu, hapa unasema unamfahamu. Watu wamerogwa mawazo. Yesu akasema umwabudu halisi watamwabudu katika roho na kweli. Watu wametenga siku za kuabudu. Ndiposa siku ya leo unakosa unakuta mtu hana amani. Yaani hivi leo anashangaa. Yeye alisema kwamba habari zake zitangazwe wakati unaofaa na wakati usiofaa. Sasa wewe unasoma maandiko gani? Lakini ni kwa sababu hatuko tayari kusoma maandiko, tuko tayari tunaenda kwa ibada, watu watusomee mstari. Hizo enzi tulitoka ndani bwana. Watu hawawezi wakajinunulia andiko la Mungu takatifu, lakini kununua vitabu za Vasco da Gama, kununua vitabu za Profesa Wangari Maathai, kununua magazeti ya kila siku ya siasa, watu wako tayari kuyanunua, lakini Biblia peke yake hawana. Ndio utakuta siku ya kuingia kwa ibada wamekuja na tusimu twao na tuvibeti twao wameketi, lakini mtu akisema fungua mstari fulani hawajui. Hata hivi leo ukiwapatia hiyo maandiko matakatifu hawawezi wakafungua, lakini wanakuambia wameokoka. Ni wakati gani ambao wanasoma ili andiko? Lakini gazeti la leo wanajua vitu vya half day na coming to bat wanajua, hivyo wanaweza kukuelezea zaidi. Vitu vya Shylock watakuambia. Masomo ya hii dunia hawawezi kosa kukuambia, lakini kuchukua tu dakika 30 kwa mstari mmoja, ai, Biblia ni ngumu, haiwezekani, hatuna wakati. Shetani amenasa watu. Na ndiposa siku ya leo katika habari za Kristo, na nimekuambia ya kwamba yeye amesema ndiye mzabibu wa kweli na baba yake ndiye mkulima halisi, na tawi lisilozaa yeye atalikata na kulitupa nje. Na analitupa wapi? Motoni, kwa sababu kwake halina faida. Wakati unasema umemjua huyu Yesu, akikutazama anaona uko na faida kwa ufalme wake, ama wewe ni bure, wewe ndiye unayestahili kukatwa na kutupwa. Na anasema watakatwa watupwe jehanamu, wasage meno huko. Uko tayari kuingia jehanamu ama uko tayari kuanzia siku ya leo ukabadilika ukamuone huyu Yesu? Kwa sababu hii neema ambayo umekutana naye siku ya leo usidhani ni kawaida. Lakini ukiwaza ya kwamba leo amekuja kwa biashara yangu kwa sababu amekosa kazi, ole wako. Kwa sababu sadaka yako unipatie na leo nimekuja kukukemea dhambi, usinipatie, achana nayo. Nimekuja hapa nikwambie utoke katika dhambi, umrudie huyu Yesu. Sadaka zako hazitanisaidia. Sadaka zako watakufanya sawa, watakuandikisha kwa kitabu cha ufalme. Mwanadamu anakuambia atakuandikisha kwa kitabu cha ufalme, na hata yeye anafaa kuwa anapigana na kutia bidii, asichoke, aingie kwa ufalme. Na anakuambia amejipea mawazo na maarifa na hekima kama Mungu, amejifanya ni Mungu, anakuambia kwamba anataka kuchunguza kama wewe uko mbinguni. Na unafurahi sana, unampatia sadaka zako. Lakini leo sitaki sadaka zako. Sijaitwa kuanza kutafuta vitu kwa watu, kukosa kuwaambia ukweli, kwa sababu hizi vitu ndo zimefanya watu wakakosa kujua kwamba wanastahili kuwa na matunda ya kiroho, matunda ambayo yanarudishia Yesu utukufu. Wamekuwa na matunda ya kukata na kutema. Ndani ya mawazo yako nimekuambia, huyu Yesu ambaye unasema umempokea, ni huyu Yesu unasikia habari zake au ni nani ambaye ulimpokea? Haya maswali lazima yakuwe yanaanza kufanya kazi ndani mwako. Na haya mambo yote ambayo unayatenda chini ya jua, unayatenda kwa nguvu za nani? Kama sio nguvu za huyu Yesu, ni nguvu za mtu mwingine. Siku ya leo toka ndani, muamini huyu Yesu. Na Yesu akayasema haya. Na ndiposa unaona siku moja akitembea akakuta mti unaonekana unanawiri mzuri sana. Mti huu wakati ambapo unakuwa unanawiri, akatazama huu mti, na andiko linasema ya kwamba akawa na njaa. Akatazama huu mti akaone kama kuna matunda yote ambayo anaweza tumia kwa sababu ya njaa. Lakini Yesu alipoutazama huu mti, licha ya kunawiri mzuri nje na kuonekana huko sawa, lakini wakati alipousongelea Akakuta mti umenawiri tu, lakini ndani mwake hakuna chochote. Na ndiposa unaona mawazo ya watu kufungwa. Watu wanadhani wakinawiri kwa vitu fulani mambo yao yanaenda sawa, basi wako na Yesu, lakini ndani mwao Yesu hayumo. Yesu alipoutazama huu mti, andiko linasema na akaulaani. Na wanafunzi walipopita pale siku ya kesho wakakuta ya kwamba huu mti umekauka. Sasa watu siku za leo, watu wanadhani ya kwamba wakikula mzuri wako na uwezo wa kulipa rent, wako na uwezo wa kusomesha watoto ile shule wanataka, basi wako sawa, wako na Yesu. Siku ya leo fahamu haujampokea. Matunda ya Yesu lazima yakuwe ndani mwako. Kazi unayoifanya lazima iwe inamrudishia huyu Yesu utukufu. Sasa Yesu amelaani huu mti, na wanafunzi walipopita wakaukuta umekauka, wakashangaa. Lakini siku ya leo wewe unataka kuwa kama huu mti ama uko tayari kumrudia huyu Yesu ukakuwa na faida katika ufalme wake? Maanake wakati Yesu ametuumba sisi wanadamu, sharti la kwanza lililotupea ni ya kwamba tukamwabudu yeye. Watu tumekataa kumwabudu, watu tumekataa kumuinua, watu tunataka tuinue vitu, tuinue watu, tutegemee watu. Na unaona hata katika ibada, unaona nyimbo zikianguka, watu wanaimba tu ni kwa sababu ya kuimba tu. Unasikia mtu analeta wimbo, kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu, we unarudia, ni wazazi? Hapana, nimekataa kabisa. Ni elimu? Hapana, nimekataa kabisa. Ni kazi? Na hivi leo zimekutenga na huyu Yesu. Ni ndoa imekutenga na Yesu. Ni kazi imekutenga na Yesu. Sasa utapataje kuzaa matunda ya ufaida kwa huyu Yesu? Yaani tayari wimbo inakuhubiria, lakini kwa sababu ya watu wameingia na kuleta system kanisani za kuambia watu to dance, watu tufanye vitu, watu tufanye sarakasi, imekuwa ni entertainment. Ndio unaona mtu ataimba tu, lakini ndani ya mawazo yake Yesu hayumo. Yaani hata asikilize hii wimbo tayari inanihukumu, akuwe tayari wimbo inamhukumu, lakini tayari yako tu mahala pale, kwa sababu amekuja kwa ibada, ni amesukumwa, ni amelazimishwa, ni amegombana na mzee, hawezi wakakaa kwa nyumba moja, ameona kanisani ndo atapeleka akae, muda ikifika arudi kwa nyumba. Hiyo ndio kazi watu walio nayo. Lakini ninakuambia Yesu niliyempokea hakuniambia watu wakikosa cha kufanya wakuje kwa ibada. Hapana, endelea na shughuli zako za uganga na uchawi na ushirikina huko nje. Ukiingia kwa nyumba ya Kristo utatenda jinsi anavyotaka, sio kufanya venye wewe unataka. Na ndio unaona nguvu za Mungu zimekosa kuonekana. Sasa hapo wewe umekana ya kwamba hakuna kitu itakutenga na Kristo, lakini ndani mwako tayari kuna vitu unafanya vinakutenga na Kristo. Sasa ni Kristo gani ambaye unasema hauwezi tengana naye? Na hapa matendo unayoyafanya hayamwashirii huyu Kristo, hayaashirii huyu Yesu ambaye unamsikia hii siku ya leo. Sasa hivi leo umekataa matunda yako, watu wakiyatazama hayarudishi utukufu kwa Yesu. Biashara unayoifanya imekuwa wivu, hautaki jirani yako, hautaki kuona kabila ingine kwako, unataka kujua tu kama wewe umekaa hapa ni Mkikuyu, neighbor akuwe Mkikuyu, mpaka hivyo hivyo. Vibanda mkitafutiana, lazima utafute ya Mkikuyu mwenzako, akiwa Mjaluo hapana, akiwa Mkamba hapana. Saa hiyo unasikia Mkamba anakuanga mchawi, hata Wajaluo ni wachawi, Wakikuyu ni wachawi. Lazima tuelewe hivyo. Hii mawazo ya watu kutembea hivyo, ikifika ni ndoa, unasikia watu wa Nyeri wanawake wanakatanga wanaume sehemu za siri. Hiyo ndio watu wanasema, yaani wasichana wote wa Nyeri wasioleke kwa sababu watakukata. Mawazo ya ushetani unasema kwa Kristo. Hivi vitu lazima tutoke ndani. Wakamba mko wachawi. Hii mambo tutoke ndani, na tunasema tuko kwa ibada. Ibada gani hii? Haya ni matunda Kristo amesema tuzae duniani, lakini wote tuko kwa ibada na tunajifanya hatujui haya mambo na tunayaongeanga. Wao sisi tuko na fedha, tuko na mali. Ati huyo kijana amekuja kwetu anafanya kazi gani? Msichana wetu hawezi kwenda kwa masikini. Wao kabila letu haliendangi kwa kabila fulani. Ujinga na upumbavu. Yesu tunayemtangaza ni wa kila kabila.
Hawezi kukuja agawanywe, hii ni wa hili kundi, ni wa lile kundi, ni wa lile kundi. Lakini hawa watu utawakuta kwa ibada. Ndio taifa, ukabila uishi. Miaka 5 yote umeeneza ukabila. Umekataa Mkikuyu mwenzako, umekataa Mkamba na Mluya na Mjaluo. Hivi leo hapa siku 2 unasema tuombe. Hatuwezi fanya kazi ya uchawi ya Kristo. Lazima watu wakae sawa sawa. Na ndio unaona Kristo akashangaa, akakuja akasema hata heri wanyama kuliko mwanadamu. Na ni vibaya sana sema amefurahi kutengeneza mwanadamu, baadaye anarudi anasema anachukia na anahuzunika sana kuumba mwanadamu. Hivi leo tuko hapa kukarabati mawazo ya wanadamu na akili zao, mwanadamu ambaye Mungu alikusudia. Sasa wewe unatembea kila kona, Yesu ameniokoa. Hapa umekataa hata jirani ambaye unafanya naye kazi. Umetembea kwa waganga na washirikina, unahakikisha ya kwamba ahame. Wengine wanajua kutafuta mizizi, wengine wanajua kutafuta kila aina, wengine wanaenda walale kwa waganga, wafanye vitu kwa biashara waendelee, lakini siku ya kuabudu wako pale kanisani. Pia ndio wamepewa vyeo kanisani. Uganga na uchawi uko nje ya dunia na umeingia katika majumba ya kuabudu. Sasa jirani yako akikosa kuuza, wewe unadhani hii dunia yote mzima tutaingia kwa kioski yako? Hii ni ujinga na upumbavu. Dunia mzima unadhani tutaingia kwako? Hata wewe ndio ukuwe na supermarket hapa, dunia mzima itaingia kwa supermarket yako. Hivi ni vitu vya kuwaza tu, havihitaji uingie katika shule ya dunia. Lakini kama umekosa Roho Mtakatifu ndio shida. Wacha kupiga mbioni kutafuta vitu vya dunia hii, utafute digrii zote za dunia hii, utafute masters zote na ma PhD zote, lakini hii neno kidogo tu la Yesu Kristo likose ndani mwako. Wewe unadhani hii masomo ya hii dunia ingekuwa ndio inaokoa watu na inawasaidia? Si basi watu wangekuwa sawa. Hawa wanasiasa wanaopigana si wamewekea viwango ya kwamba ati lazima wakuwe master, wakuwe na degree, sijui kwa nini, sijui kwa sheria, sijui kwa nini. Alafu mwanasiasa mzima ati amesoma, anapigana na mwenzake ngumi, anavurutana na mwenzake, na ni matanga wamekuja kuzika mtu, na unasema masomo itakusaidia. Alafu kesho yake wako kwa ibada, wameingia kwa majengo, ati wamekuja wanatutolea sadaka. Saa hiyo wapumbavu na wajinga wamepea madhabahu, badala ya kuambia watubu, wamrudie Yesu, waache ujinga, ili matunda ya Kristo ionekane ndani mwao. Wamewakaribisha pale, wamewapea hata nafasi, wanakuwa first priority. Na lazima tusimame wale watu ambao tuko tayari kumfuata huyu Yesu. Yesu alisema ya kwamba kama uko tayari kumfuata ni lazima ukajikane hii dunia na ukuwe tayari kuubeba msalaba. Lakini wacha hii uchawi ya kubeba misalaba ya mbao hapa na kufunga vilemba vikubwa, kufuga nywele, ukisema wewe ni nabii sijui wewe ni nini, hiyo inakusumbua, na kufuga sijui ndevu mpaka wapi. Hiyo sio kazi Kristo alitupatia. Jitwike msalaba ni kumfuata yeye, na kwanza unaikana hii dunia. Watu hawajajikana huu ulimwengu, yani kwa sababu watu wanasema kuokoka ni ujinga na upumbavu. Ndio unaona hizi habari wakizisikia inakuwa ni mshtuko. Lakini Yesu akaniambia kumjua na kumfahamu leo. Lakini heri kuwa mshamba wa Yesu. Hata hizo nyanya unauza na vitunguu zimetoka shambani. Hivi leo utakula injili ya washamba. Wacha wale ambao umezoea wamevaa makola na nini, wamepitia theolojia. Leo kula injili ya washamba hujaona na makola na nini. Wanahubiri na matshirt na jeans. Naona tumetembea kila wakati, watu wanataka kuona hizo vitu. Watu hawataki kujua Yesu anasema nini. Watu wanataka kuona watu wamevaaje, kwa sababu shetani alifungua majengo ya kufundisha watu jinsi ya watu kuvaa na jinsi ya watu kutoa. Hapa hatukuji kwa ofisi, hapa hatukuji tukue representable kwako. Kitu nimeamua kuvaa ni kuvaa ya kwamba hautaona uchi wangu nje, hautaona uchi wangu mahali popote. Nimevaa nguo ambayo inanisitiri na ambayo inafanya sikutii katika dhambi. Lakini wewe kwa sababu matunda ya Yesu yamekosa ndani mwako, ndiposa utaona utatembea ukiwa na nguo vifua viko nje, mini skati ziko hapa, mapaja umeweka tattoo, umechora kila kitu juu, matiti umefunga ni kama yanataka kupasuka nje, kila mtu aone, alafu unachora mistari ya Biblia hapa. Umeona mimi nikikutia kwa dhambi, ninakuambia habari za Yesu. Hata kuinua tu mkono hivi juu peke yake ni shida. Makwapa inaonyesha nini? Inaonyesha hivi.
Hapa. Yaani mtu anavaa kinguo kimeshika hapa hivi, mgongo wazi. Wewe unadhani hawa wanaume wako kwa hiyo kanisa watasikiliza ibada ama watakuwa wanakuangalia? Yaani mawazo inawaambia tafadhali nikitoka kwa hii ibada mimi na yeye moja kwa moja. Umeangusha mtu ama umemsaidia? Na hii ndiyo vitu vilivyo kwa ibada. Hata wale wanaotuongoza ibada, unajua hata shetani anajua kusifu. Na shetani anajua kuimba mzuri sana. Mwanadada hata akiimba kanisani na amekaja na amevaa uchi, akemewe kwa jina la Yesu. Na ndio unaona pale pasta atawaambia mpigieni makofi leo ameimba mzuri sana. Wengine nikaona wanaambia wengine geuka, zunguka mzuri, huyu ameumbwa mzuri sana. Yaani tamaa ya pasta tayari imeamua huyu nikimaliza ibada lazima anione kwa ofisi. Amenizungumzia juu ya maisha yako. Amekuzungumzia mambo ingine na ingine na ingine. Sasa wewe unafurahi nimeimba mzuri, pasta amenipongeza, amenitukuza. Na hapa kinachoimba ndani mwako ni roho za shetani. Kinachozungumza ndani mwako ni roho za shetani. Manake Kristo anasema katika kuvaa kwetu, katika kuongea kwetu, katika kutembea kwetu, lazima tukaashirie yeye. Sasa hapa hata umevaa nguo mrefu, umesimama kwa madhabahu, watu wakiwa umeamua. Mimi siwezi funga macho. Siwezi. Na haya ndiyo matunda unaona watu wanayazaa kwa makanisa, kwa majengo, kwa watu, hata kwa maploti. Siku za leo unakutana na mama mzima ameoleka. Mama amevaa kanyasa na mlaya na mtoto ameshika mkononi. Unashindwa huyu ni bibi ya mtu ama ni nani? Sasa kama uko hali hiyo na sisi wanaume wote sio sawa. Akikuomba mbona unamnyima? Si tayari uko kwa market? Uko kwa market. Yeye hatajua mambo ya mzee wako. Wewe na yeye ni mnafanya kazi ya shetani, sio matunda ya Kikristo. Ungekuwa uko sawa, angelijua huyu ni bibi ya mtu. Jiweke kama bibi ya mtu. Alafu unajifanya hapo unamjua Yesu. Lazima tusinduke tujue Yesu tunayemwabudu ni nani na kuokoka ni nini. Sasa umeoleka hapa, mapaja yako yote yako nje. Na yeye neno linatuambia kwamba mume wako ndiye ako na ruhusa ya kuona sehemu fulani kwa mwili wako. Sasa wewe maandiko gani unasoma? Lakini kwa sababu umeona soap opera Citizen TV, mtu anakaa na kinyasa na mtoto yake pale, pia we mzee mzima unakaa na msichana yako na kinyasa pale. Hii ni uchawi. Alafu ndio unaona wazee wanalala na watoto wao ovyo ovyo. Mama ukikosa kwa nyumba, mzee anaona hii kitu imekuwa, lazima nimalizane naye. Na maandiko inasema na alaaniwe yule mtu anafunua uchi wa mtoto yake. Sasa sijui watu tunasoma maandiko gani? Ni kwa sababu hatuna nafasi. Tuko na nafasi ya kufanya biashara. Na unaona hata siku ya leo watoto wakizaliwa miezi 2-3 wanatafutiwa daycare, wanatafutiwa daycare. Yaani watu wako mbioni na makazi. Maadili iko wapi? Halafu tukuje tukusanyike hapa tuinue mikono tumsifu Yesu. Atutende mema, akutende mema. Haiwezekani. Lakini haya yote watu wamekataa. Sasa wewe utasimama ukisema siku hizi wanaume ni umbwa, na wewe umechangia wanaume kuwa umbwa. Na huwa naambia watu kama wewe ni mwanamke na unasema mwanaume ni mbwa, hata baba yako pia ni kati ya zile umbwa. Hiyo lazima ujue hivi. So lazima tuzinduke. Matendo tunayoyatenda yawe ya kufurahisha Kristo. Lakini wakati unapotembea hivyo, yani tukuache tu. Kwa sababu wanasiasa wengine wakaambia watu usijali. Na ndio unaona hata zile shule watu wanaingia, hata watoto wanaposema wanafundishwa maadili, unashangaa ni gani? Wewe mzazi umepatia msichana wako uniform inamfika chini mzuri, alafu kesho kanakuja kameishona na vitu zake. Yaani unashangaa. Alafu saa hiyo unasikia mwalimu alilala na mtoto. Wewe saa hiyo umetoka mbio. Hey walimu, hey walimu. Wakati hata mtoto kame reduce hii nguo kanakaa kwa dawati ovyo ovyo. Nguo umekapatia mzuri uniform. Alafu kameenda pale kwa dawati kanakaa ovyo ovyo. Na nimekuambia haya ni macho ya mwanadamu kama wewe. Mwalimu anamalizana nako. Kesho kamebeba mimba. Hivi ya leo, siku za leo watu wanalia, oh corona ilikuja, hiyo nini nini, wasichana wamejaza mimba. Kila mahali, kila kaunti iko na hesabu yake. Watu tuliookoka tulikuwa wapi? Kila mara ni kulaumu serikali, serikali, serikali ni nani? Serikali haiwezi ikakuja ikatufanyia kila kitu. Nikashangaa hata Ifanyika hapa. Kama ni huyo mbunge amekuja, kama ni huyo gavana amekuja, amesimama hapa na anakuambia serikali itafanya. Serikali ni nani? Mimi sijaielewa. Kwa sababu mimi ningelijua kama yeye ni mmoja wa serikali angelisema mimi nitafanya. Lakini anakuambia serikali itafanya, inaenda kuangalia. Tukae chini. Serikali ni nani? Unapiga nduru ya kwamba sijasaidiwa, sijafanyiwa nini? Lakini haya yote tumeyafumbia macho. Sasa wewe unaposikiza hizi habari, jiulize unachofanya na unachotenda kinaashiria huyu Kristo ninayemtangaza siku ya leo, ama kingekuwa kikifurahisha mtu fulani? Ndio unaona ni kwa sababu watu wanaoongoza hawako tayari kuwakemea, na nimekupatia onyo mara ya kwanza nikianza ya kwamba tafadhali mawazo yako kama imejiweka kwa sadaka yako, weka kwa mfuko yako. Sitaki. Anayeogopa kukukemea ako najua ya kwamba zaka zako lazima utimize, lazima umupatie. Mimi sina haja na zaka. Ndio unaona sina haja ya kukuambia kwamba kuja mahali fulani utanipata, hapana. Lakini lazima tumkubali huyu Yesu na tutoke katika dini. Unajua hizi dini hazina mahali zinatupeleka. Watu wanataka wakuje kwa kanisa wakae tu hivyo, waombewe, wasomewe maombi, waimbie pambio, alafu watoke. Ukiwaona unadhani mbingu ikifunguka leo wanaingia. Na ndio unaona hiyo dhambi bado itakufuata, hiyo dhambi bado itaenenda na wewe. Ati hatutaki makanisa za kiroho, makanisa za kiroho huwa zinapigia watu kelele. Wewe, Yesu tunayemwabudu ni roho bwana. Sasa wewe unaabudu Yesu gani? Unaabudu Yesu gani? Ati makanisa za roho zinatupigia kelele. Basi wewe tafuta shetani akuwa anakuweka kwa ibada, anakuzungumzia, anakufanya venye unataka, na kesho bado unarudi kwa ile dhambi na kukula. Sasa Yesu uliye naye ndiye au ulimpokea mwanadamu? Oh, tunataka tuishi kama familia fulani. Mtu anarekodi vitu zimulipe, na wewe kwa kila runinga saa yote uko pale unataka kumuona leo amefanya nini, leo amefanya nini, leo anaishi aje, leo ako na fashion gani. Yeye anauza sera za kishetani. Hivi leo habari za Kristo ziko hapa bure. Mtu hata TV ikikosa kwa nyumba, huyo mzee ataona shida. Unasikia leo kipindi yangu nimekosa. Hata hiyo siku hatapikia mzee ati kwa sababu hajalipa kwa TV.
Utaendesha gari ama utasimama?
Na hii ndio watu wanataka. Yaani uchawi umerogwa mawazo, lazima shetani amekuvutia zaidi. Amekuvutia kwa hizo soap opera, lazima ukazione zaidi. Hauwezi kosa. Hiyo uko tayari kufunga biashara saa 12, saa 1 ikupate kwa nyumba. Lakini siku ya kuabudu hauwezi ukafunga biashara. Hauwezi. Sasa matunda ya Kikristo yako wapi? Kama utafunga biashara kwa sababu ya kipindi yako ya saa 1, na hapa hauwezi funga biashara kwa sababu ya huyu Yesu, itakuwa aje? Na katika hii hali ya kutembea hivyo, katika hii hali ya watu kuzoea kutembea uchi, shetani amekuja akaroga watu. Angalia fashion zilizo duniani mzima. Fashion zinazoonekana sana ni fashion za wanawake, sio wanaume zinazokuja sana, kwa sababu watu wamezoea kutembea katika mambo ya ngono na usherati na uzinzi. Hata ukitaka kunasa watu, watu wengi wananaswa kwa hiyo njia. Ndiposa kila kukona kukija, kila mahali ukienda, yani unaona, ndio unaona hata ukiingia kwa hospitali pale utakuta wamekuwekea pale mipira ya kondomu iko wazi tayari. Ukienda kwa shule wamekuwekea, yani kila kona, yani wanakuambia endelea, lakini chunga. Yani hapa ni kuzuia mimba, lakini haya magonjwa na hii dhambi hawasemi, wanazidi kukutukuza zaidi. Na unaona shetani anaenda watu yani kuna kitu watu wanafanya. Hii masomo ya hii dunia ingine sio sawa. Hii vitu ya kusema wana improve ubora wa bidhaa, improving the quality, improving sijui nini. Hivi leo wamekuletea sijui inaitwa sijui ni vanilla, hii leo sijui ni nini, mipira ya kondomu mnazijua. Wengine wakasema ati sijui mwanaume kamili hakosangi kondomu kwa bag. Wewe na ushetani wako ni huo. Yaani dhamira yako na mawazo yako ni usherati na uzinzi. Hivyo ndivyo watu wanataka kuishi. Na wacha ni siku moja mzee mmoja imefika kwa ibada, anatoka Sadaka amesimama pale mbele kupeleka mfuko hivi mkono, Kenya alivuruta ni kondomu zinaanguka kwa madhabahu. Jinsi ambavyo alitamani ainame aziokote ilikuwa ngumu. Alishindwa ni nini atafanya, na ni mzee wa kanisa, wanamheshimu sana, lakini hapa akashindwa. Ni mzee wa kanisa. Sadaka ndio hiyo umeenda kutoa, kumbe unatoa. Yaani Mungu hauwezi ukajificha kwa Kristo na dhambi zako. Hiyo ni lazima ujue. Hauwezi ukajificha kwa nyumba ya Mungu na dhambi zako. Na ndio unaona watu wanapenda kuishi kwa maisha ya dini. Unajua ukiingia kwa dini kwa sababu ya kukosa huyu roho ndio inakuwa ni shida. Lakini huyu Yesu tunayemwabudu, acha niwaambie wapendwa, kuanzia siku ya leo, hata kabla ukuja kwa ibada tayari ametuambia ibada itakuwa aje na itaanza aje na itamaliza aje. Huyo ndio Yesu tunajua ni roho. Lakini kutembea kusema wewe hizi kanisa zinatupigianga makelele ni kwa sababu umezoea kuingia na kuinamia sanamu kwa lango la kanisa, alafu unaenda unakaa kwa kiti. Maombi iliyoandikwa 1990, 1960, 80s ya mtu fulani na mawazo yake, hiyo maombi ilifanya kazi kwa maisha yake. Lakini hivi leo Roho ako hapa atatuongoza. Ndio unaona mimi nimekataa na nitazidi kukataa. Hakuna siku taifa itaniambia inaomba. Mimi nilikataa kwa sababu siwezi ita mtu anaabudu Aga Khan, mtu anaabudu